ITV ilishuhudia kundi kubwa la watu hao wake kwa waume wakiwa wamebeba mabango yenye jumbe mbalimbali za madai yao, kisha wakaeleza kilichowafanya kuandamana na kufunga barabara hiyo.
Haiwezekani maeneo yote tukawaambiwa mifugo hawakanyagi. Tutalisha wapi? Na sisi ni wafugaji, hatulimi wala hatukati miti na hatuli wanyama pori. Tunataka maeneo yote tulishe mifugo na tuweke utaratibu wenyewe.
Na population yetu imeongezeka kama maeneo mengine Tanzania.
Mwenyekiti wa kamati hiyo Atashasta Nditiye na mbunge wa Ngorongoro William Olenasha wakalazimika kutumia busara kubwa kuwatuliza wananchi hao na kwamba hawana sababu ya kufunga barabara kwa kuwa kamati imekwenda hapo kwa lengo la kusikiliza kero zao.
Lakini tunajua kwamba mna malalamiko yenu, lakini na serikali nayo ina malalamiko yao. Sisi kama wabunge ambao ni wawakilishi wa wananchi, ninyi, tumeamua kuja baada ya kusikiliza maelezo ya serikali, tunataka na ninyi tuwasikilize maelezo yenu.
Kamati ilipanga kwenda kuongea na baraza kwa sababu kuna ripoti imeandikwa. Sasa mkikataa wao kwenda kwenye kuongea na baraza, wataondoka.
Baada ya malumbano ya muda mrefu wakafikia mwafaka wa kukaa pamoja na kueleza kero zao, ambapo baadhi ya wananchi na viongozi wakiongozwa na mwenyekiti wa baraza la wafugaji Edward Maula wakazungumza na kamati ikaahidi kuyafanyia kazi madai yao.
Watanzania na sio wa Ngorongoro tu, wa chini vijijini tunaumia sana kwa sababu maamuzi yanatolewa na wakubwa wakiwa Dar es Salaam, Dodoma, bila kuangalia mazingira gani hao watu wanaishi kabla hawajatoa maamuzi.
Kutoka Ngorongoro mkoani Arusha, Alfani Lihundi, ITV.